Nimefurahi sana kwa mwaliko wako Mheshimiwa Waziri kuja kushuhudia initiative hii kubwa ya kuimarisha zaidi kituo chetu cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Napongeza mratibu na mkurugenzi kwa kazi mliofanya na kufikia hatua hii ya kuweza kuweka signature sasa kwa ajili ya utekelezaji na yote ambayo mmesema, ambayo ni mambo muhimu sana. Tunajua usipojua ulikotoka hutojua unakoenda, pengine utapotea unakoenda, lakini baya usipojua unakoenda kokote utadhani ni sahihi. Nasema kama hujui unaenda wapi, njia yote inafaa. Njia ya kwanza kujua sisi kama taifa, kama bara la Afrika tunataka kwenda wapi, lazima turudi nyuma tujue tumetoka wapi. Harakati za ukombozi ni hatua kubwa sana Afrika ya kutukumbusha tulikotoka na kuijua vizuri itatupa mwelekeo tunaenda wapi. Kwa hiyo kumbukumbu ambazo zinatunzwa hapa, Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana kwa vizazi na vizazi. Ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakumbuka tulikotoka ili tuweze kujua tunataka kwenda wapi. Tusije tukawa watu ambao hatujui tulikotoka na tuko tayari kwenda popote huko mbele, hatuna dira. Na muhimu zaidi ni kujua kwani kulikuwa na harakati za ukombozi. Na ningehimiza kituo kiende back kumwambia kijana sasa hivi kwamba Tanzania iliongoza harakati za ukombozi dhidi ya nini? Ni vizuri watu wajue tulitoka wapi. Ni vizuri vijana wetu wajue hapa hapa Tanzania kulikuwa na ubaguzi wa rangi, huruhusiwi kuingia maeneo fulani ya wazungu, maeneo mengine ya Waasia, Waarabu, Wahindi. Alafu sisi huko Uswahilini, ambapo sasa hivi kuna tabia ya kuamini Uswahilini ni sehemu ya ovyo, ndiko tulikotoka huko. Shughuli za ukombozi zilikuwa ni kujitoa kwenye huo. Ni vizuri tukumbuke tulikotoka. Sisi hasa Waafrika wenye asili hapa tulibaguliwa hata katika masuala ya biashara. Hata leseni za kufanya biashara zilikuwa zinatolewa kwa upendeleo. Watu wenye asili ya hapa ilikuwa ni vigumu sana. Kwa maana ya ukombozi ilikuwa ni kujitoa huko. Ni vizuri tukakumbuka wakati wa ukoloni elimu ilikuwa inatolewa kwa ubaguzi. Elimu bora kwa wazungu, inayofuata kwa Asia, wa Asia. Alafu sisi kilichobaki baki huko ndio cha kwetu, na fursa zilikuwa ni chache sana. Na tukumbuke tu kwamba wakati tunapata uhuru tulikuwa na wasomi ni unawahesabu kwenye viganja viwili vya mkono waliosoma, kwa sababu ya ubaguzi. Harakati za ukombozi ilikuwa ni kutoka huko sisi na sisi kuwa taifa na kuwa mataifa ya Afrika ambayo yanaweza kusimama sana mataifa mengine. Lazima tukumbuke tulichukuliwa utumwa, watu waliswagwa kama mifugo kutoka ndani kabisa bara kuja kuingizwa bandarini hapa, kuwekwa kwenye merikebu, kupelekwa kwenda kufanya kazi kama punda, kujenga uchumi wa watu wengine, na kwetu ulididimia kwa sababu watu wetu walikufa, walipotea, nguvu kazi kubwa iliumizwa kwa Tanzania na kwa bara la Afrika. Kwetu hapa watumwa wakipelekwa Arabuni huko, lakini kwa Afrika kwa jumla wengi zaidi walipelekwa Marekani, wengine walipelekwa Latin America. Hayo lazima tuyajue ili tukisema ukombozi tujue tulikuwa tunajikomboa dhidi ya nini. Lazima tukumbuke viongozi wetu walikuwa wanakamatwa, wananyongwa, wanauawa kwa vile tu wanakataa kutawaliwa. Shujaa Mkwawa alipigana akawapiga Wajerumani kukataa asiwe chini ya himaya ya Ujerumani. Wakarudi wakalete teknolojia kubwa zaidi, naye kuliko atawaliwe akajiua. Wako kina Mandara wamenyongwa kwa sababu hiyo. Ukienda huku kusini Waherero waliuawa, ambaye kwa kweli ni genocide. Sisi wa Afrika hatupendi kuzungumza mambo hayo. Wenzetu Wayahudi hawataruhusu mtu asahau walichotendewa na utawala wa Nazi. Sisi tunakuwa wepesi kusahau, na kwa sababu tunakuwa wepesi kusahau, hatukumbuki kwamba shughuli za kujikomboa zilikuwa za kisiasa na lazima ziwe za kiuchumi vile vile. Pengine si ajabu kwamba Wayahudi baada ya genocide wanakumbusha kila siku na watakukumbusha usije ukasahau, na wanajua umuhimu wa kutoku kuwa tena dhaifu. Wanajenga taifa lao, jenga uchumi wao katika jangwa na mambo yanakwenda. Sasa sisi katika swala la ukombozi wa bara la Afrika hatuwezi kuzungumzia tu kwamba Tanzania iliongoza ukombozi bila kusema tulikuwa tunajikomboa dhidi ya nini. Kwa hiyo ningedhani ni vizuri picha tulizoziona ziende na kule tulikoona watumwa wakibebwa wakipelekwa huko. Tuone viongozi wetu wananyongwa, wanauawa kwa sababu tu ya kukataa kutawaliwa. Tuone na tu document jinsi ambavyo ulikuwa ni vigumu wewe Mwafrika kwenda kufanya biashara. Unanyimwa tu leseni. Nchi ni ya kwako, wageni ndio wanaruhusiwa kufanya biashara, wewe unanyimwa kufanya biashara. Tusipofanya hivyo, baadhi ya watu hawatajua kwa nini tulibaki nyuma, lakini hawatakuwa na mwamko kwa nini tuwe mbele zaidi. Na uzalendo huu hauwezi kuja tu kwa sababu tuliongoza ukombozi. Lazima utakuja kwa sababu tunaonyesha kabla ya ukombozi tulikuwa vipi, tulidhalilika vipi, tulinyanyaswa vipi, mpaka Mwalimu alivyosema siku ile kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge umulike hata nje ya mipaka yetu. Na mwenge wenyewe ndio huu, harakati za kuleta ukombozi. Na kwa kweli juhudi za Mwalimu zilikuwa ni Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo mimi nafikiria kitu hiki kilichofanyika hapa ni kikubwa na bado tuna kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri, hili ni jukumu liko kwako, lakini sisi tuna majukumu ya kusaidiana na wizara yako, na nadhani wizara nyingi zina majukumu hayo. Mimi nataka kukuahidi kama ambavyo Dr. Aneth Komba chini ya uongozi wake ameonyesha, tutajitahidi sisi na sisi kuweka nguvu, sio tu kwamba kuja kusaidia kituo hiki, lakini kuhakikisha kwamba kweli kinatumika kwa ajili ya kuwafunza watu wetu. Kwa maana hiyo, baadhi ya vitabu tumeviona pale, Mheshimiwa Waziri, lakini ukivitafuta maktaba havipo. Vitabu vizuri sana, lakini haviko kwenye maktaba zetu. Vile yale majuzuu yaliyoandikwa kuhusu harakati ya ule project ilikuwa inaitwa Hashim Mbita project ya SADC, yameandikwa sasa yanakuwa very limited, hayapo katika bookshelves za maktaba zetu. Naamini mkurugenzi mkuu wa TET yuko hapa, lakini mamlaka ya maktaba Tanzania nimeongea na bodi yao. Kuna kazi kubwa sana ya ujenzi wa majengo inaendelea, jambo zuri, lakini nimewambia kuanzia sasa hivi hapo mlipofika kujenga, tumalizie, tukarabati yale yaliyopo. Kazi kubwa hii, fedha za maendeleo tuendelee kuzichukua, tununue vitabu. Kwa sababu maktaba ni vitabu, sio majengo. Sisi wengine tumepata vitabu huko, kina Elias anatoka Tarakea kule. Pale kulikuwa na maktaba. Jengo tu lina azimu, hata la kanisa, la ofisi yote, vitabu vinawekwa, watu wanaazima. Kwa badala ya kudhani kwamba tutaenda kujenga maktaba kila mahali hapa nchini ndio tumalize majengo ndio tuweke vitabu, tunapoteza kizazi. Kwa sasa hivi ni kwenda kuangalia kuna VETA hapa, jengo gani liwe maktaba, kuna sekondari ya kata hii tuongeze nini tuweke maktaba hapo, vijana wetu wasome. Na sasa kazi yetu kubwa itakuwa kununua hivyo vitabu na kuvisambaza watu waweze kuzisoma. Na hasa vitabu kama hivi ambavyo vinatukumbusha, moja, tulikuwa na nini kabla ya ukombozi, tulinyanyaswa kiasi gani, tusije tukasahau hata siku moja. We should never ever ever forget. We may forgive, but we should never forget where we came from. Ili thamani ya ukombozi ifahamike. Na vitabu vyote hivyo tuvisambaze, vijana wetu wavisome na kuvikumbuka. Hilo jukumu nadhani tutaanza nalo, tumekubaliana na katibu mkuu. Fedha za maendeleo zilizokuwa kwenye maktaba zisipungue, lakini sio kwenda kununua matofali tena na misumari, kununua vitabu. Na itachangamsha watu waandike. Hata Balozi Liundi nao utaandika kitabu chako. Ukiandika kitabu sasa hivi hamna mchapishaji atakubali kuki. Sasa atajiuliza namuuzia nani? Soko letu la vitabu ni nyembamba sana. Lakini serikali ikiwa inanunua vile vitabu kupeleka mashuleni na maktaba zetu, ukiandika Mchapishaji atakuwa na mchecheto wa kutaka kusaidia kuandika. Sasa hivi tuna maktaba 4 tu za tarafa Tanzania nzima. Wakati mimi nasoma tulikuwa na maktaba kila tarafa niliyokaa. Kwa hilo tutakwenda nalo na litakuwa ni sehemu ya kusaidia juhudi hizi hapa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tutapenda sana kuanza na vitabu kama hivi. La mwisho ningependa tu niseme kitu kimoja ambacho Rais Museveni alikisema wakati huo nikiwa Associate Dean Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tulimwalika kuja kuzindua College of Arts and Social Sciences. Alikuwa mgeni rasmi. Alisema kwake yeye Mwalimu Nyerere ni kiongozi bora na mkuu kuliko wote wa Kiafrika aliyepata kutokea duniani. Mimi naamini kwamba watu wanamheshimu Nyerere, lakini bado, na hasa nje ya mipaka yetu. Nakumbuka wakati nafundisha chuo kikuu, nilienda kwenye nchi moja frontline states. Frontline states, mabarabara makubwa, mmoja anaitwa Kabila, watu ndio alikuwa rais wa nani, kwa Mugabe. Baadaye nikauliza mtaa wa Nyerere uko wapi? Kapelekwa, okay, nitasema tukatutura kwa Namibia. Pelekwa kule kule ambapo ni yani wanahitaji yale unplanned. Kule mwisho kabisa mbele yake kuna vichaka, kulikuwa na barabara ya kilomita 5 ya vumbi, ndio ilikuwa inaitwa Julius Nyerere. Sasa ujue kwa sababu aliongoza harakati za ukombozi, wale ambao waliachia hawakumpenda sana. Kwa maana hiyo sisi ndio tuna kazi. Yeye aliwasha mwenge umulike hata nje ya mipaka yetu, sisi tuwashe mwenge tumtangaze hata nje ya mipaka yetu. Kwa kazi ya vitabu na vitabu vizuri sasa hivi vya Mwalimu utashangaa. Mimi one of the best I bought in Harare Airport. Karibu bookshop zetu zinakuwa hivyo. Kwa sisi tuta na chini ya uongozi wa rais wetu kwa kweli, kwa sababu yeye ndio amehimiza sana elimu, na elimu ni pamoja na kujitambua. Tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaandika vitabu vya waasisi wetu, Mzee Karume, Thabit Kombo, Kawawa, kwa sababu napo tusipoweza kuwaenzi hao na ushujaa wao na jinsi ambavyo wamejitoa, sisi wengine tutadhani uongozi ni mahali pa kujipatia umaarufu na mali. Tusipoona viongozi wa zamani walikuwa wanafanya uongozi kwa sababu ya uzalendo na kujitoa, tukawaheshimu na wakajua wanaheshimika kwa sababu hiyo, kilichobaki kwetu itakuwa ni kutafuta uongozi kwa sababu ya mali na umaarufu. Kwa kazi yetu kina Kawawa, Thabit Kombo, Karume, Julius Nyerere, Bibi Titi. Bibi Titi tunafurahi sasa hivi kuna mpaka encyclopedia imeandikwa sasa hivi, ina ukurasa mkubwa kuhusu Bibi Titi, wale wote ambao walipigania nchi yetu.